Kitu kimoja, ndugu mtizamaji na msikilizaji, ni kweli msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa ni msiba mkubwa wa mbingu na ardhini,
Ya Allah, subhanallah,
na hata kufa kwake wengine walijua ndo dini ishakufa, watu wote walirtad, wengi kutoka katika dini, kasoro Maka na Madina na Taifu kidogo.
subhanallah,
Ni kweli alivyoingia ndani Sayyidina Abubakar, kama alivyosema shekhe, cha mwanzo kwanza alimfunua Mtume kuangalia kafa kweli, kisha akambusu katika paji lake na akamwaga machozi, na akatoka kwa watu akasema, man kana yaabudu Allahu fa inna Allaha hayyun la yamutu wa man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad mat.
ya Allah,
Mtume kesha kufa, Mtume kesha kufa. Kwa kweli ilileta gagaziko. Niulize swali moja, swali ninaloliuliza, sote tunajua kupenda na mapenzi. Sheikh Jafari ana daraja 15.
ya Allah,
Daraja ya mwisho ni khulla. Kuna ishki, kuna sababa, kuna gharama, kuna nini, kuna mpaka jamma, kuna mpaka hivyo. Sasa yule aliyokuwa khulla bui, yule mpenzi wa zaidi, kama ni mkeo, alafu mke wako huyu umeishi naye vizuri, waonaje mke wako akakusumbua anataka talaka, halafu akaenda kuolewa na jamaa yako, kumbe jamaa yako ndo aloiharibu hii ndoa, mpaka siku unanyanyua simu yako una delete namba ya mke wako kwa sababu kaolewa na jamaa yako, unaifuta ile namba yake. Ile siku ya kuifuta ile namba, ufikiri kuna maumivu kiasi gani? Sasa maumivu hayo hayo, niambie, siku una delete namba ya mama yako mzazi kwa sababu kafa mama yako, maumivu yake ni yapo kiasi gani? Au mtu anataka kupiga simu ya mamako, unamwambia usipige tena hii namba, mwenyewe hayupo tena, maumivu yake yapo kiasi gani? Sasa kuna zaidi ya mama, kuna zaidi ya baba. La yu'minu ahadukum hatta ana akunu ilayhi ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtu itakiwa ampende Mtume kuliko wazazi wake wawili. Sasa unaonaje wenzetu kile kipindi ambapo Mtume kaondoka, kwa nini watu wasife kwa presha? Alafu anamwegamia. Hii ni ishara ya mapenzi makubwa ya Mtume. Mtume anatangazia sahaba, imeshuka Suratul Rahmani, nani atanikomboa? Anayempenda Allah na Mtume akaisome kwa makafiri wabaya wale. Mtu mmoja akasema, mimi hata waniue tena ni mbirikimo. Abdallah bin Masudi anaenda anapigwa nusu afe. Mtume anatoa tangazo la pili, nina kundi la majini natakiwa nkaongee nalo sasa hivi pale, nani atanifuata aende na mimi? Watu wote wako pale, hawajakubali, wanaogopa. Akawa Abdallah bin Masudi asema, mimi nitakwenda na wewe. Na Mtume alipofika akamchorea duara, akamwambia hapa usitoke. Yakashuka majini makubwa na mabawa yao, yakashuka majini 12,000. Mtume akasomea Qur'ani, alisikia joto kubwa. Mtume ambia, ya reti ungetoka ungeungua, ilikuwa ni maisha ya hatari. Yote haya anajitolea kwa Mtume sana sana. Sasa siku hiyo Mtume kafa,
Allah,
anaambiwa Bilali bin Rabah, hembu toa adhana tupate kusali. Bilali anaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipofika kipengele ya shahadu anna Muhammadar rasul, kadondoka chini kazimia. Sayyidina Abubakar anapanda kwenye hutuba ya Ijumaa, Bilali apiga kelele, a'taqtani lillahi au linafsika, wewe uliniacha huru kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako? Ambia a'taqtuka lillahi, kukomboa kwa ajili ya Allah, basi la uadhin li ahadin ba'da ahdi rasulillah. Midamu Mtume kafa, Mimi sitaki kuwa mwadhini wako wala wa Umari wala wa nani, na hapa Maka kwangu pachungu, kila saa nikiadhini naona kama Mtume ata, manake almuadhini huwa muqimu, naona kama ataniambia faqima anta, amka uqimu. Sasa kila nikianza kuadhini mimi moyo wangu utakuwa na tundu, namkumbuka Mtume, nasikia maumivu mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kukaa. Sayyidina Bakari akalia, nyote mnansusia huu mji na nyinyi watu wazima, kila mmoja atakaondoke zake, utaka kwenda wapi we mzee? Ambia samitu habibi yaqul afdalu amali almu'minina jihad. Nimemsikia Mtume asema kilichobakia hapa ni jihadi tu. Wa ana uridu an urabitu hatta amutu, acha nikakae mashambani nipigane mpaka nife, sirudi hapa. Unatarajia nini? Akamwambia mke wake, muda mchache naenda kukutana an alqa bi Muhammadin wa suhuba, naenda kukutana na Muhammad na jamaa zake, hapa hamna maisha. Akasusa akaondoka. Lakini Mtume akaja kumjia usingizini Bilali, akamlaumu, umeniacha Bilali, unaondoka, mnamwacha mwenzenu. Ilibidi arudi. Kurudi pale, so alienda pande za Syria. Hapo tena watu walishaweka mwadhini mwingine. Akarudi pale Maka Bilali akiwa ameingia usiku, anaona imefika alfajiri, hakuadhiniwi, muda unaenda tu. Akasema siwezi enda adhini, washaweka mtu mwingine. Kumbe Mwenyezi Mungu kawatia uzito mpaka waadhini wa mji ule. Akaona hapa itabidi tu nikaadhini, muda unakwisha. Sauti yake ilikuwa ni kubwa, sauti yake ilikuwa ni nzuri, watu wakasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile sauti waliisahau, waliisikia uhai wa Mtume Muhammad. Saa 10 za usiku watu walikusanyika msikitini wake, kwa waume, wazee, kwa watoto. Kilio si cha kawaida, utafikiri Mtume kafa sasa. Kidonda kilikuwa kishapoa, sasa hivi unatutonesha sisi kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpendeni Mtume, tuhuishe suna zake, tumwenzini kwa kufanya amali zake, na sisi insha Allahu taala takuja kukutana na Mtume. Sheikh Haidar tunaye, sijui ataka kusema nini. Naam,
Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mabadu. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, nimeshindwa kujizuia japo kwamba sikuwemo katika ratiba. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ratiba yangu ni kwa ajili tu ya kula mchele, lakini hata hivyo hili limenishinda kustahamili. Tanisamehe sana ndugu zangu watu wa television.
Ruksa, ruksa kabisa.
Kwa kweli maeneo mengi yaliyoguswa na kila msemaji na hata mshairi wetu, si kitu rahisi sana mtu kuweza kupata furaha itakayoburudisha moyo wake zaidi ya majonzi yanayopita katika moyo, hata kama kuna ugumu wa machozi ya macho, lakini machozi ya nafsi yanabubujika. Ndugu zangu, katika kitabu kimoja kiitwacho Mawaidha Baligha kuna maneno yanazungumzwa na Nabii Daudi alayhi salam. Anasema kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, la tansal mauta, usisahau mauti, fa innal mauta, hakika hayo mauti, la yansaka, hayakusahau wewe. Kama hivyo ndivyo, ni kitu gani unachozani kwako ni geti au ni kikwazo cha malakul mauti kukufikia unavyozani tu? Kama huyu mtukufu wa daraja khairul bashar Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, amefikiwa na haya mauti, tena katika staili ambayo kwa mujibu wa mshairi wetu ni kwa maumivu makali, maumivu ya kichwa. Ametaja neno kizunguzungu. Nani hajui kizunguzungu? Pengine ilitegemewa huenda kwa sababu yeye ni mtukufu wa daraja, basi labda hata kifo chake kingekuwa katika hali fulani ya wepesi, tukufa kusingizini na hivyo, lakini hapana, amepita katika njia ile ambayo wengi tunapita. Sasa nataka kujiuliza kitu kimoja. Wewe ndugu yangu unayenitizama na kunisikiliza wakati huu, ni kitu gani unachozani sasa kinakusahaulisha? Ni kitu gani ambacho kinakutoa katika fikra hii ya maandalizi sahihi ya kukutana na Mola wako? Ni kitu gani? Maandiko yanazungumza katika Qur'ani, wewe ni maiti na wao ni maiti. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Kitu gani basi kinachokufanya ninyi mkufuru hali ya kuwa nyinyi nyote ni maiti watarajiwa?
Na eneo gani ambalo sasa linakufanya wewe ujisaulishe? Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fadaraka. Ewe mwanadamu, kitu gani kinachokughurisha? Kitu gani kinakusahaulisha? Kitu gani kinakupumbaza kiasi ambacho kinapelekea mpaka unamsahau Mola wako ambaye ni mkarimu sana? Ni kitu gani? Ni nyumba ulionayo, nyumba ambayo siku yenyewe ya kifo ikifika, kabla ya kupangwa utazikwa wapi, utazikwa lini, utazikwa vipi, mjadala wa kwanza kukutoa kwenye hiyo nyumba yako ndio unakuwa mjadala wa mwanzo. Sheikh Othman, asikudanganye mtu, ndio mjadala wa mwanzo kukuondoa. Jamani, kabla tujafanya chochote, maiti tutaenda kuihifadhi wapi? Kwa nini ijadiliwe mahali pa kuhifadhiwa maiti yako wakati nyumba unaolofia ni ya kwako? Nyumba uliofia ni ya kwako, chumba ndicho hicho unacholala siku zote, umeugulia humo. Leo mjadala wa mwanzo ni kuondolewa humo, eti panajadiliwa mahali pa kwenda kuhifadhiwa wewe, ndio uendelee mjadala wa kujadilika ukafie ukazikwe wapi, kama ni Lushoto ama ni Morogoro wapi. Kwa nini? Maana yake hufai tena, huhitajiki tena, huna nafasi yako tena. Subhanallah, bado tunajisahau wakati unaachanishwa na kila kilichokuwa cha kwako. Inakwenda inafika mahali hata mara baada ya mjadala na siku gani watazika, watu wanapigiana simu, bwana tunaona mawingu yamezidi kule, na kwa sababu kaburi ishachimbwa kule, nadhani kumleta huko nyumbani itakuwa ngumu, kwa hiyo tukutaneni makaburini kule. Hata nyumbani kwako upelekwi tena, huko ulikotolewa ili upelekwe amana ukahifadhiwe mochwale, na kwenyewe urudishwi tena, kwa sababu watu wataka wahi kukufukia, waondoke zao mawingu, mvua inataka kunyesha. Sasa bado kitu gani ambacho umebakisha? Leo ndugu zangu, nusura peke yake tunayoambiwa itabaki na wewe pale ni ibada zako, hakuna kingine. Vitu vitatu vitakavyokusindikiza tunafahamishwa: mali, jamaa na amali. Lakini je, muda tunaotumia kutafuta amali na muda tunaotumia kutafuta mali, tukipima vinafanana? Wapi tumezidi? Saidina Ali karramallahu wajha anasema dunia na akhera ni kama wake wenza wawili, ukiegemea upande mmoja, upande mmoja utaharibu. Pamoja na juhudi kubwa tunazotakiwa kuzifanya katika kutengeneza maisha yetu, tuishi katika hali ya ubora, tuishi katika hali ya kupata vyakula vitakavyojenga miili yetu barabara kwa lengo la kumwabudia Mola wetu, lakini hiyo isitusahaulishe kutengeneza akhera ambayo kimsingi ndiyo tutakayobaki nayo milele. Ni ajabu aliyepelekwa kufanya kazi kwa muda Arusha, kaambiwa atakaa kule miaka 3 tu, kisha atarudi hapa Dar es Salaam au Mtae ambao ndio kwao, ndiko atakakoishi milele kwa muda mrefu huko. Lakini nyumba nzuri anajenga Arusha atakakokaa miezi 3, lakini kule kwao atakakokaa muda mrefu anabakisha na kibanda cha majani au makuti. Ni dalili ya upungufu wa kuelewa vizuri. Ndugu zangu, tufanyeni ibada. Hebu tusifanye mchezo. Tusifanye mchezo, tusisahaulishwe na timu zetu, tusisahaulishwe na bendi za muziki, wala tusisahaulishwe na lolote. Kitakachotufaa ni amali peke yake ambayo kwa kimsingi hatuna muda nayo kuitengeneza. Leo unamwambia mtu tukafanya ibada, anakwambia kwamba sijajaliwa, niombee dua ustazi, sijajaliwa. Mtu huyo anakwambia sijajaliwa, anamiliki mikono mizima, anamiliki macho, sio kama ya kwangu mimi mpaka ushikwe ndio utembee. Mmeona nadhani hapa mimi mwenyewe nimefanya hapa kwa kuletwa, na hapa sijui kama nimewafesi vizuri au la. Anayo mtu anamiliki macho vizuri na hayana tatizo lolote, lakini macho yake yanaweza kuona wasichana wa watu tu na kujua kichochoro gani akaya mpate kwa usahihi, gesti gani nzuri ya kumpeleka msichana wa watu na kwenda kukata bikira yake bila ridhaa ya wazazi wake. Lakini mtu huyu huyu unamwambia tu tukafanya ibada, akwambia sijajaliwa ustazi. Hebu niambie ndugu yangu unayenitizama, ni jambo gani upewe na Mwenyezi Mungu ambalo hapo utasema naam, sasa nimejaliwa naingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada? Labda mtoto wa kiume siku moja ulale, umeamka una ujauzito, ndio unaona yes, hapa nimejaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Ngoja kidogo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, bila shaka mapito aliyopita shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Uthman Michael kuelezea kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli ni jambo lenye kuhuzunisha sana, hasa kwa vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari hii kila inaposimuliwa na mtu yoyote mwenye lahaja ya Kiswahili nzuri akasema kiufasaha kama mwamba alivyopita, basi unajikuta tu moyo wako unashuka, unajisikia vibaya, unahisi kabisa namna gani safari ilikuwa ngumu kwa kiongozi wa umma huu. Na ndio maana ndugu yetu Sheikh Umar Ibn Muhia kashindwa hata kuleta naghama kwanza, kaona ni afadhali kwanza nitangulie. Mila kusema tu kwamba kila ambaye yuko hai akumbuke mauti. Kila aliye hai akumbuke mauti, kwa sababu kwa kukumbuka mauti ndio namna pekee ya sisi kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Na wala usijisaulishe kifo, kwa sababu mwenyewe aliyekiumba kifo ametangaza live kwenye Qur'an akasema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Mwisho akamalizia akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Yeye aliyeumba kifo Allah jalla jalalu anakutaka wewe usijipumbazishe kwa makusudi ukahisi kama vile bado upo ardhini. La, anasema wama ja'alna libashari min qablika al-khuld, hatukujalia, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hatujawahi mchezo wa kutengeneza mwanadamu ambaye hafi. Mungu katika kaida yake hajawahi kufanya kitu kama hicho. Hakuwahi kumuumba mwanadamu ambaye hafi, hakuwahi. Sasa anaambiwa Mtume, afa imitta fahumul khalidun, wewe Muhammad ukifa, je, wao ndio wataishi milele? Hakuna. Nini kinachoendelea? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja umauti. Lakini wanabulukum bisharri wal khairi fitna. Mungu anasema atatutihani kwa mambo ya kheri na shari, yote ni mtihani kwetu sisi, lakini kubwa, wa ilaina turjaun, kwake ndiko marejeo yetu. Kwa hivyo kikubwa mwanadamu, kwa haya ambayo shekhe ameyasimulia, tafsiri yake ni kwamba kutueleza namna mtume aliyekuwa bora kuliko kiumbe yote, yeye ndio khairu khalqihi, mbora wa viumbe vyote, ameenda akhira. Mimi na wewe tuna nini? Tuna amali gani? Kuna kitu gani tunafanya? Usijisahaulishe mwanadamu, usikubali kufa hivyo ulivyo. Tengeneza maisha ya staili tofauti, usiishi kwenye staili moja. Ushaishi na ulevi miaka mingapi? Ushaishi na mambo ya mibangi na mazinaa miaka mingapi? Haijatosha mwanadamu, basi fanya imetosha, fanya haraka urudi kwa Allah. Fanya haraka utengeneze moyo wako ili upate mustakabali mzuri baada ya maisha haya. Umauti upo na hauna shaka. Wale waliolazwa makaburini hakuna aliyefanya uzembe ndio akafa, hakuna. Na wale aliyekuwa hai hauna ujanja uliopenya penya ndio mpaka leo upo. Wakati haujafika. Kuna watu leo Sheikh Uthmani wanafikia mahala wanajihisi kama vile bado wapo duniani, na ndio maana mioyo yao imekunjuka, wanastarehe, wanaona ulimwengu ndio mahala penyewe panapofaa kuishi kwao, mpaka umauti unakuja ghafla. Leo kuna mtu ukimsimulia mambo ya kifo, yeye anajihisi hayupo. Ukizungumzia bwana, kuna msiba leo mtaa wa pili, nani amefariki? Ah, mzee fulani bwana Jafari amefariki. Nini kilichomuua? Ah, huyu bwana Marele, bwana Marele ilikuwa kali ndio ikapelekea kifo chake. Mtu huyu haraka sana yeye anajivua. Anasema bwana, mimi ndio maana mimi binafsi ndio maana silali bila ya neti. Unajua mbu ni hatari.
Mbu ni hatari, mimi neti lazima ndio nilale. Maana yake anajifanya kama vile yeye hahusiki na staili ya kifo kile. Akisikia ajali ya gari vile vile, ajali ya bodaboda, chochote kile ukitaja yeye anajihisi hayumo. Mwenye moyo unakudanganya, lakini umauti upo. Kama amekufa mbora wa viumbe, nani anabaki katika ardhi hii? Kila siku watu wanaondoka, jamaa zetu, marafiki zetu wanakufa. We ni nani mpaka leo upo? Wazee wangu wa Kiislamu, umefikisha miaka 60 leo, karibuni unafikisha miaka 65, upo ndani ya extra time, wakati wa mwisho, wakati wa ziada. Kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri hasa wa umma wake Bwana Mtume ni miaka 60 na 70. Leo unakaribia 70, tafsiri yake umeshafika 60, tafsiri yake unakwenda kwenye extra time. Bakia msikitini, hapo ndio pa kung'ang'ana na tasbih, hapo kumtaja Allah, hapo ndio kuswali baadia na kablia, kujilazimisha kubaki katika matendo yaliyokuwa mazuri. Mzee wangu mpaka leo bado unatamani vibinti. Kuna vizee mpaka leo kibinti kikimsalimia hana raha, ataongea maneno ya ajabu ili mradi aonyeshe kana kwamba bado anamtaka, bado anaweza mambo ya kutabaruku wasichana. Subhanallah, wapi unakwenda wakati sio wako? Lakini vijana pia wa Kiislamu, wakati ndio huu. Tumesimuliwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe kaondoka. Yeye alipata bahati, Bwana Mtume kafa na miaka 63, lakini pia hata mzee wako hapo jirani kafa na miaka karibuni 70. Wewe utafika? Je, hujawahi kushuhudia vijana wangapi wamekufa? Vijana tena wale mahensa ma HB wakivaa wanapendeza, wakipiga perfume mtaa mzima wanasomeka wao. Wako wapi? Wamelazwa makaburini, wamekuwa skeleton, mifupa mitupu muda huu. Wewe ni nani mpaka leo upo? Unaweza usizeeke, anza mapema, rudi kwa Allah, fanya ibada, tekeleza amri za Allah, jizuie na maasi. Maasi ya shetani anakupambia pambia ufe vibaya, kijana mwenzangu. Wakati ndio huu. Yamesemwa ya kusema mazuri tuyazingatie, na huu ndio wanadamu. Kweli unakosea, lakini milango ya tauba iko wazi, na Mungu anawapenda wenye kutubu, na ukitubia madhambi yako Mwenyezi Mungu anakupa ofa, anabadilisha yale maovu yako yanakuwa mema. Allah mwenyewe ndio katangaza hili neno, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Angalia raha hii. Ukiacha mambo ya zinaa, ulevi, mibangi na hivi na hivi, ukaamua kushikamana sasa na njia ya Allah tangu sasa, baada ya haya Mungu anatoa ofa, yale maovu yako yote, sio kwamba anayafuta, la, anayabadilisha yanakuwa mema. Mungu atufanye nini? Mungu anatupenda sana. Mungu hataki kutuchoma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu una baraka na kheri nyingi, unatamani ufe hivyo? Badilika, wakati ndio huu. Madam pumzi inatoka na kurudi, jihimize mwenyewe kufanya mazuri. Hakuna atakayekuja kukushika kukamata kwa lazima usali. Hakuna atakayekushika ufunge. Hakuna atakayekushika utoe zaka uende haji. Hakuna. Nafsi yako sema nayo mwenyewe, mimi ni nani? Hapa nilipo ni wapi? Jiulize. Na kabla ya hapa nilikuwa wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Nifanye nini kinisaidie na huko ambako nitakwenda? Kwa hivyo inshallah, mimi nilikuwa na kazia tu maneno mazuri ambayo Alhabibi Mwamba Sayyidina Uthman Michael, mashallah. Leo Sayyidina Uthman Michael, mashallah, leo ametamayuri, amepita kwenye bahari za safari ya Bwana Mtume Muhammad sallam ya kuelekea akhira. Nami nikatamani niseme chochote katika hiki, lakini kubwa, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Ikhwanu fil iman, mashekhe zetu wameshazungumza sana, wamemzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan katika kipengele ambacho imekuwa ni mara chache sana kuwasikia mashekhe wakikizungumzia kifo chake, lakini leo mashekhe zetu wametukumbusha.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah.
Hakika tufanye ni ibada inshallah. Basi na mimi nitapita humo humo walau kwa beti mbili tatu katika kuyapeleka katika upande wa makamati yale ambayo mashekhe zetu wameyazungumza.
Wabarik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Siku hiyo ilifika, Mustafa kamka, nyumbani kwake katoka, aenda kujizuria, kuzuru makaburini, wala kufa na imani ya kuwa hakuna shani, ya kuwa hakuna shani ila Mungu ni mmoja.
Sallallahu alayhi.
Nyumbani kwake kapita Bi Aisha kamkuta, kichwa chake cha mvuta, kichwa chake cha mvuta, alia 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 alia, mama alia.
Oho. Sallallahu alayhi.
Asema kichwa changu, asema kichwa changu chaingia kizunguzungu, kimeshtari uchungu, kimeshtari uchungu, maumivu yanielemea.
Oh. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha Mtume kasema, ndipo kaanza na homa, na homa, na kichwa kikamuuma, kula siku chazidia,
Sallallahu alayhi.
maradhi yalishtadhi,
Oh.
maradhi yalishtadhi, alidhofu Muhammadi, alidhofu Muhammadi, maradhi kula siku yazidia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ulipofika wakati wa kumshukia umauti, ndipo ukaja umati, ndipo ukaja umati, ndipo ukaja umati, umati, ndipo ukaja umati, Madina wote walia.
Sallallahu alayhi.
Aliyekuja upesi Ni huyo Abu Abbasi ami yake kwa Ali, taarifa akatoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kufika Abu Bakari kaingia kwa Mukhtari, ndipo katoa habari watu wote wakasikia.
Sallallahu alayhi.
Aliyekuja upesi, aliyekuja upesi ni huyo Abu Bakari, ami yake kwa Ali, taarifa akatoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walimlilia Rasuli hata kwenye majabali, walimlilia Rasuli hata kwenye majabali, wakarukwa na akili, wengi wao wakajifia.
Sallallahu alayhi.
Wallahi mauti yake Mustafa kufa kwake hakuna mfano wake, hakuna, hakuna hakuna, hakuna, hakuna mfano wake humu katika dunia. Sallu ala hadrati habibina Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli.